This is Pacho Flavaz on Lolwe TV.
This is Pacho Flavaz on Lolwe TV.
Kama ni success niko na ubao kama mwalimu, niko solo hata hivyo nafikiria kama team, ku make it bro niko sure. Nicheki kwa TV, gazeti na brochure. Kama ni success niko na ubao kama mwalimu, niko solo hata hivyo nafikiria kama team, ku make it bro niko sure. Nicheki kwa TV, gazeti na mabrochure. Mimi ni mnoma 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 na bado nazidi toa ngoma. Kijana mso hot na mistari zinachoma. Nasikika toka Kenya mpaka kule Dodoma. Juu ya stage wanasema mimi ni bonge la performer. Mademu wanasema mimi nanukia aroma. University nilimada kijana nimesoma. Niko na degree na wala si diploma. Mtu mzima nyumbani nimeshajenga boma. Creative juu ya beats hata bila kuchoma. Siwezi down tool, yani siwezi kugoma. Shindana na mi na kuacha umekoma. Msanii ukiboma fans watakuzoma. Msik badala kuspit mi usneeze homa. I'm so hot baby girl I keep you warmer. I'm your new boyfriend, forget about your former.
I'm your new boyfriend, forget about your former.
Kama ni success niko na ubao kama mwalimu, niko solo hata hivyo nafikiria kama team, ku make it bro niko sure. Nicheki kwa TV, gazeti na brochure. Kama ni success niko na ubao kama mwalimu, niko solo hata hivyo nafikiria kama team, ku make it bro niko sure. Nicheki kwa TV, gazeti na mabrochure. Nawapa mavasi kibao niite mchungaji. Kama Nevi nimeficha white, niko chini ya maji, niko poa kuspit juu niko na kipaji. I'm one of the best streets, ishanivisha taji. Kakutema ni crime, nipeleke kwa judge. Maheta wako na grudge juu daily juu na emerge. Uniform ni ya hip hop na logo yangu ndio badge. Still so sick, hip hop hospital si discharge. God pekee ndiye anafaa kunijudge, bila kuharakisha bado na run hii ish. So ill mtaani natembea na first aid kit, kila nikispit naacha nimechafua beat. Madem nimekuwa nikiwaingiza box ka kura, natafuta soulmates, nimechoka kubusu machura. Kama ni success niko na ubao kama mwalimu, niko solo hata hivyo nafikiria kama team, ku make it bro niko sure. Nicheki kwa TV, gazeti na brochure. Kama ni success niko na ubao kama mwalimu, niko solo hata hivyo nafikiria kama team, ku make it bro niko sure. Nicheki kwa TV, gazeti na mabrochure. Utadhani mimi ni chairman KQ vile niko so fly, niite your highness.
Welcome to Pacho Flavaz Show with me, Maurice Owino, here on Lolwe Television Network. Remember, this is the only show where you get to meet artists from all over Africa and also here in Kenya. And on that note, today we are hosting an artist, a big guy himself. Is called Sir Owi. That name, I know maybe it sounds tricky to you, but you're going to see the work that this guy can do, maze. Check it on my right hand there. And you agree with me that these are the biggest guy so far that you have ever hosted on the show. Karibu sana kwenye show mazee.
Asante sana, shukrani.
Salimia wasee nyumbani, tuambie Sir Owi ni nani?
Salamu kwa kila mtu nyumbani, Mombasa, Kisumu, Maseno, hata Nairobi pia. Sir Owi ni msanii wa hip hop. Mimi napenda kuspit, unajua hip hop ni kuspit.
Mistari kali kali.
Mistari kali kali, ma punchline.
Sasa mazee, nimefurahi sana angalau leo nimeweza kupatana na jamaa wa hip hop. Unajua nimehost watu wengi, nimehost watu wa so far right now nafanya wasee wengi African beats na bongo hip hop mazee, it's been long. So leo nataka utukumbushe unafanya hip hop ile hardcore ama gani?
Yes. Nafanya hardcore. Nafanya hardcore.
Ile kali kabisa, tu tuangushie kidogo pia tuweze tukumbushe kweli ni wewe ama tuangushie kidogo hapo.
Eyo, vipi jamaa, kina mama, mabuda na makina dada, ni kijana wenu Sir Owi hapa, niko Lolwe TV, mimi napaka za mimi na leta raha.
Mazee, imetosha, usiendelee sana bana. Wanataka waende kwenye YouTube wacheki wimbo, wataitisha hiyo ngoma pia watajua, waweze kuwatch show, waweze kusikiza zaidi, si ndio?
YouTube iko
So tunaendelea tu kujua pia.
kweli.
Alafu labda ukiweza kujiintroduce zaidi, Sir Owi ni nani hasa?
Sir Owi, real names naitwa Duncan Owinga. Nilianza mziki Mombasa. Sir Owi ni msanii. Sir Owi ni African. Sir Owi ni Kenyan.
Yes.
Hiyo ni nzuri, wameweza kukusikia vizuri na pia wale wasee walikuwa wanashindwa Sir Owi ni nani, mmeweza kumjua.
Ndio.
So mazee, tuambie hip hop inauza Kenya hivi sasa?
Ndio, hip hop inauza. Kwa sababu kama mimi for example nimekuwa nikipata pesa kutokana na mziki yangu. Kwanza kuna ma t-shirt kaa hizi nauzia wenye wanataka, alafu pia kuna CD zangu, kuna album nimetoa inaitwa Mziki wa Kisasa, huwa naziuza 300 CD moja. So for as in so far nimeuza nyingi out of it.
At least you are getting something out of hiyo kazi. Ndio ni mzuri mazee, juu unajua sababu imefanya nikuulize ni kwamba unajua hip hop imekuwa siku hizi ni kama imeenda chini. Si ati imeenda chini ati hamuimbi vizuri, like ma DJs wachezeshi hip hop. Ndio tunataka kujua. Ukiwauliza wanasema hakuna mtu ana supply na hip hop. So nimefurahi sana kusikia unafanya hip hop, at least thanks to Steven Kipande tutaweza kuchezesha hip hop. Alafu mistari, unajua kama mara nyingi kwa nyimbo za hip hop unapata huwa anaongelea kitu ambayo inaumiza jamii ama ile kitu ina affect mayouth kwa area fulani. Kama ukikumbuka Mau Mau uko fulani walikuwa wanasema Kayole, walikuwa wanakaa huko Kayole chini wana mistari Dandora.
Ndio. Dandora, ndio.
Wewe hizi lines zako ziko based on what?
Zangu pia ni kama hizo tu, based on educating the society, talking about positive aspects. Normally hatu dwell on negativity. Hiyo conscious, yani conscious hip hop ndio tuna focus huko sana.
Conscious music.
So the negativity hiyo
Alafu pia kuna wanasema sometimes hip hop unajipata unapigana sana na government, sababu unajua hip hop inaongelea ukweli.
ni ukweli.
So unauliza government swali, mbona haufanyi A na unafanya B, hasa unapaswa kufanya hii ingine. Wewe umewajikuta kwenye labda umetunga nyimbo ambayo inauliza government maswali fulani?
Niko na ngoma inaitwa Uzalendo. Hiyo pia inaongea tu kuhusu hizo tu leadership.
Leadership.
Nakubali kwamba mimi ni mzalendo, kuna mabaya yametendeka vitendo, mojawapo yakiwemo magendo, ingine
Imetosha bana, wataweza kuenda pale kwenye YouTube wapate ngoma wachezeshe, hiyo inaitwa Uzalendo, si ndio?
waende YouTube wataipata huko Uzalendo.
Enda YouTube search hiyo song Uzalendo, alafu utaweza kusikiza song yote, alafu pia hakikisha unaendelea kuwatch show, ndio tutakapokuwa tunamaliza pia ataweza kuziperform tena kidogo hapa. So usikonde mazee, sema inakuwa na message fulani ile ina hit hard sana kwa either mtu fulani ama jamii ama institution vile tumesema. Na hivi sasa tunaangalia tunaona African music imechukua sehemu kubwa sana kwenye muziki, ambapo inawafanya nyinyi watu mnafanya hip hop sometimes mnakosa space. Wewe unasemaje?
Mi kenye naweza sema ni watu support pia waone hip hop pia ni muhimu kama hizo zingine, kina Nigeria, Bongo. Pia hip hop pia ni muhimu kulingana na pia message iko nayo. Kwa sana sana utapata hip hop nyingi huku nje haziconcentrate sana on being commercial, wana concentrate sana on educating. Unaona, so unaweza pata hiyo beats labda si danceable sana kama hizi zingine, but message ni muhimu sana kushinda hizi zingine.
Kama hizi zingine.
So support ndo tunahitaji kama si wa hip hop, wa consider hip hop pia ni one of the genres muhimu tu kama hizo zingine. Yeah.
So hiyo ni message inaenda straight mazee kwa ma DJs, ma media presenters wasee, tuweze kuwasaidia, tuweze kusikiza message. Unajua tunakuwa blame mara mingi Kenya sisi, tunapenda kudance to the beat but hatupendi kusikiza message, na ndio huyu anajaribu kutuelezea hapo mazee, tuweze pia kuchukua time tunasikiza message yenye iko kwenye music kabla tujaweka kujaji mtu yote, and that's why tunasema play Kenyan music.
Kweli.
Wewe unasemaje kuhusiana na hili swala?
Play Kenyan music pia.
Kulikuwa na hii campaign like 2 weeks ago, wasanii wali come up strongly, wana push, wanasema it's the time now you have to play Kenyan music. Wewe unasemaje?
Mi pia na wasupport tu hawa wasanii, mi mwenyewe ni mmoja wao. Nataka sana sana ma radio presenters, TV presenters na ma DJs wa play Kenyan music, waipatie kitu kaa 90%, ikiwezekana hata 100. Tu support tu talent ya hapa hapa nyumbani, kwa sababu talent iko, hiyo support ndio hakuna.
Talent iko sasa ndio kuna, but kuna watu pia wanasema sisi nyinyi mnasema play Kenyan music, lakini ile music mnatupa si sometimes Si ile wimbo tunaweza sikiza na wazazi kaa tumekaa.
Hiyo ni kwa sababu hawajafanya research vizuri. Zile zenye wanacheza ni hizo zenye labda wazazi watakataa, lakini wakifanya research vizuri, watembee kwa mitaa, watembee kwa mastudio, wakiuliza maproducer gani mpya imetokea ama hata za kitambo, watapata there's so many positive music za Kenya zenye zinaweza kuwa zikichezwa na pia hata quality, kuna zenye ziko quality zenye zinaweza chezwa, yeah.
Quality mzuri.
So wasiseme hakuna content, wasiseme ati quality ni poor, yeah, cause kuna quality poa poa huku nje na hazichezwi, unaona, yeah.
So tunachukua break alafu tunarudi, tutakaporudi tutakuwa tunaangalia zile challenges, alafu pia utatuambia kama kuna anything unafanya apart from music. So wacha tuende mapumzikoni kidogo tu alafu tunarejea. Guys, we're taking a short break on that note, and remember this Pacho Flavaz show here on Lolwe Television Network, and my name is Maurice Owino. Keep watching.
Mistari, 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 mistari.
Mistari zinaniondolea njaa, mistari zinafanya ninavaa, mistari zinafanya kwa nyumba ninakaa, na mistari zinafanya show imejaa. Mistari zinaniondolea njaa, mistari zinafanya ninavaa, mistari zinafanya kwa nyumba ninakaa, mistari zinafanya show imejaa. Yeah, mi ni kipara lakini kazi yangu ni kuchana, niko juu wako tulo kama oil Turkana. Mi ni master groupies wanataka kunifanya na destroy career za marapa bila kuwakanya. Kazi yangu ni kuandika na kutema kila siku, hai kamgema. Rap ni marathon, kawezani utahema, nazidi kuwa tight na tema vyema. Niko na makini na hii game kama Jackson, mi na Mike stay together kama Mlevi na Jameson. Mi ni champion show challenger akam mwandishi wezi ni kosa na kalamu, mistari ni tam kama ice cream azam tax free do zangu apati Uncle Sam. Nikiingia studio naambiwa have a beat, nikianza kuspit naambiwa bring the hit. Before ni spit kwa beat siko nervous, before ni spit kwa beat niko na verse. Mistari zinaniondolea njaa, mistari zinafanya ninavaa, mistari zinafanya kwa nyumba ninakaa, na mistari zinafanya show imejaa. Mistari zinaniondolea njaa, mistari zinafanya ninavaa, mistari zinafanya kwa nyumba ninakaa, mistari zinafanya show imejaa. Nilisha make a choice kamse wa Baricho, kuwa industry itanitika msee wa Kericho, wezi stop yangu mojo, madem na impress ka Jojo, mistari zina flow ka mkojo, do yangu green ka pojo. I'm still a good lyrical miracle giver, na watolea form kama Omo Unilever. Mini author kwa media na get my exposure, my rap company never listed for closure. Wananigwaya kama vile poverty, hip hop is my property, make music for the society, educating the entire community. We as a people of different ethnicity, all we need is peace, love and unity. Kakutema ni crime, itabidi mnisu. Kauyo dem ni mthick, itabidi ni muu. Every day on the streets I be rolling with my crew. Every day on the streets I be paying my due. I be the beat killer, still keeping it more realer. I'm more iller na spit fire more zilla. Mistari zinaniondolea njaa, mistari zinafanya ninavaa, mistari zinafanya kwa nyumba ninakaa, na mistari zinafanya show imejaa. Mistari zinaniondolea njaa, mistari zinafanya ninavaa, mistari zinafanya kwa nyumba ninakaa, mistari zinafanya show imejaa. Still hustling from coast Mombasa to Nairobi, nikishine uko kwa giza ka msee wa Cairo, utanicheki kwa teli ka anka, nimezoea kushika do daily ka banka, na spit megabytes niki add to the national grid. Mi upikiaga kwa booth ni mistari na wafeed.
In the building kwa VIP, wako nje ki IDP, game yangu ni HIP HOP, beats na zimada ki RIP, mistari ni mob kambuku za kasuku, nikikam through anajishuku, napigania haki kwa mic kaharituku.
This is Pacho Flavaz on Lolwe TV.
This is Pacho Flavaz on Lolwe TV.
Guys, welcome back. Remember, you're watching Pacho Flavaz here on Lolwe Television Network with me, Maurice Owino, and we're hanging around with an artist that is called Sir Owi. That name might sound a bit familiar or unfamiliar to you, but the guy, man, I'm telling you, the mystery, this guy is dropping money, you won't believe it. Hebu tuangushe kidogo tu alafu tuanze show bwana. Imba pale wapate.
Yeah, hii ni freestyle, hii kitu sijaandika, hii ni kitu sahi sahi natapika, microphone sijashika, lakini si unajua nikikam through itabidi mfans wamewika. Oh, eh?
Imetosha bana, imetosha, usimbe sana bana. Unataka uende YouTube wacheki video. Alafu sasa kwa yule jamaa ambaye maybe for those who are just tuning in right now, maze, this is Lolwe TV. Hebu wakumbushe tena wewe ni nani?
Mimi ni Sir Owi aka the Representer, all the way from Mombasa, sahi based in Nairobi. Mi do hip hop, hip hop music, hip hop hardcore, hata commercial zote tuko ndani, hata freestyle, cypher zote najichanga, hata rap battle, unaona tuko all round ki hip hop.
Ni wazi. Wamesikia, hata wamesikia mstari umewachapia hapa, wameshajua mstari kali freestyle. So maze, karibu tena sana kwa second round of it. Sasa tulikuwa tunaangalia wewe umefanya muziki ya hip hop kwa muda pia umehusika na umekuwa na wasanii wengine pia wa bigi.
Asante kweli.
Pia unaweza chapia jamaa mtaani upcoming artist. Hebu mwambie music industry inakuaje, anafaa kujipanga kivipi ndio akuwe star?
Anafaa ajipange kukua very hardworking, anafaa kuwa aggressive, anafaa kuwa pia very creative, alafu pia anafaa kuwa aweze kuwork with others, unaona, kuwork pamoja vitu kaa hizo. Alafu pia ajipange tu kujitafutia, si depend sana kwa watu, like ujitafutie, utafute do, uende urecord, hata uende utafute za video, unaona.
Kwa hivyo lazima msanii, ukisikia vile Sir Owi anajaribu kukuchapia hapo na kuambia wewe kama msanii, wewe upasi kuwa unakaa tu pale nyumbani unasema wewe nisaidie. Msanii ni mtu ambaye ni hardworking, unafanya kazi kwa bidii, unafanya kazi nzuri, unatuletea sisi hapa tunachezesha, unaenda kwa kipande, anasikia kazi yako, anakutolea video kali kama hii tunacheki hapa. So tunaendelea na umetusikiza, eh?
Na hiyo kweli kweli.
Ya, tunasema hivi sasa, ni nini ingine ama kabla tujafika hapo?
Aha.
Tunajua kama msanii pia kunakuwa na challenges mingi sana, hasa ya hela ya kutoa video kali kama hii.
Kweli kweli.
Wewe unaweza semaje kutoka uanze kufanya muziki, umekuwa na challenge yote kwenye hii journey yako ya music?
Challenges nimekuwa nazo, zimekuwa nyingi.
Na una deal nao aje?
Na deal nao tu kimwanaume tu kuvumilia. Kunaweza kuwa nayo challenge ya pesa, hiyo ni most, hiyo as in, hiyo ndo huwa ni ile kubwa. Lakini sasa with time una come up na ways za kutafuta hii pesa. Unatafuta tu pesa kwanza, kunaweza kuwa na kidogo tu ya kurecord audio peke yake. So ukipata hiyo kidogo una save tu kidogo kidogo, kishafika unaenda studio unafanya audio.
Unafanya kazi.
Alafu pia kama labda hustle yako itakuwa inakuletea pesa nyingi, pia utakuwa unaweza afford za video. So apart from hiyo challenge ya pesa, kuna zingine kama hizo za support tuliongelea hapo awali, hiyo ya lack of support from radio presenters, ma DJ, hata mabeste, hata family.
Ma DJs.
Juu utapata kuna wenye hawapendi we ukifanya mziki, wanataka ufanye something else. Alafu kuna challenge kama hiyo support, hiyo ya support bado, labda gava pia itu support sisi wasanii, unaona.
Lakini unajua pia wanasema kabla tujaenda kwa gava lazima sisi wenyewe tuweze kuonesha hii ndio kazi na watu waangalie waseme kazi nzuri. Sisi tumekubaliana na hapo tumeona.
Yeah.
Alafu that's why unaona tunajaribu kuongea na hao vijana ma upcoming artists nyumbani wale wamekaa. Wanaenda studio na record video tu kidogo kidogo, wanaenda wanaficha chini ya kitanda. Sasa wewe unaweza ambiaje msanii kama huyu ambaye ako na video lakini ameweka kwa nyumba?
Mi naweza mwambia ajaribu kuipush. Kuna avenues mob sana, ma platforms ni mob, kuna YouTube, anaweza peleka hata kwa TV station.
Kuna zingine mob, yani anaweza hata kuiban kwa DVD auze, atembee tu akiuza, bora tu asilalishe kwa nyumba.
Auze. Asilalishe kwa nyumba. Hiyo ni advice nzuri. Alafu hapo hapo pia ulikuwa umesema unafaa kujituma kabisa kama msanii. Na sasa hiyo inamaanisha lazima ukuwe unafanya kazi.
Kweli.
Wewe apart from music ni nini ingine unafanya ile inakusaidia kupush music?
Apart from music kuna vitu tu mob kama mwanaume anaweza fanya, like kama mimi, kama sahii mimi niko job huko industrial area, nafanya kazi na insurance kwa kampuni inaitwa Nyadwe Insurance. So hiyo pia inanisaidia, inaniletea pesa ya kuinvest kwa mziki.
Inakuletea pesa kidogo.
Alafu apart from hiyo pia si nimeshow naweza uza uza hizi matisho na ma CD zangu, album.
Tunasema unafanya biashara, entrepreneur.
Yeah, juu kama album nauza online. Kwa kama unaweza nisaidia na email yako, unanitumia email alafu mimi nakurushia mangoma zangu.
Nitakupea. Nitakupea hata yangu pia, unirushie hapo.
Sawa, si bora ka kitu. Unaona? So na pia kuna mbinu tu zingine kama nilio inaitwaje? Nakumbuka kitambo nilikuwa nikiuza makeki. Hizi keki za 5 bob.
Umewahi kuuza hizo keki?
Nilikuwa naunda, hata apart from kuuza, nilikuwa naunda keki hizi za 5 bob iko na shape ya love. Naunda, naweka kwa mapacket, alafu unaenda na deliver kwa maduka. Nilikuwa natembea kila asubuhi, natembea tembea kwa maduka nikiwauzia mashopkeeper, jioni na collect pesa. So hiyo pia ilikuwa inanisaidia kufanya mziki kitambo. After hiyo pia nikaingia salon, nikajifundisha hizi manicure, pedicure. Unaona?
Umefanya hizo kazi zote.
Si unajaribu tu kenye unaweza fanya utafute hiyo do ya mziki, unaona?
Mazee, hiyo ni challenge kubwa sana kwa upcoming artist nyumbani ama ule msanii ambaye already tunawaita the already established artist. Huyu jamaa anajaribu tu kusema hata kama wewe ni mwanamuziki unapaswa pia kufanya kazi zingine ili uweze kupata hela ya kusupport your music. Wewe mwenyewe ndio, usiseme tu kila siku unasema nisaidieni pesa niende ni record wimbo. So unaona yeye anajaribu kutuambia ameweza kufanya kupika hizo keki, amefanya kwa salon. So he's been doing all these things so that he can be able to support the music. Na hiyo ni message nzuri mazee, wamesikia.
Well, well,
So we are just almost winding up.
well.
So nataka tu tuambie vile wanaweza kupataje wakitaka uende upige show.
Oh.
Tuseme baadaye hujatuambia kama unapiga show, unapiga show ya kulipwa ama ni show unapiga tu.
Show napiga kulipwa definitely. Yeah, so wakitaka kunipata unaweza nipata kwa YouTube. YouTube utaandika tu Sir Owi, SIR space OWI. Instagram pia niko active sana, utaandika @sir-owi, @SirOwi. Facebook pia utaandika Duncan Owi. Kazi yangu ni kuchana, niko juu wako tulo kama oil Turkana. Mimi master groupies wanataka kunifanya. Kazi yangu ni kuandika na kutema, kila siku high come gema. Rap ni marathon, kawezani utahema, nazidi kuwa high na tema vyema.
Unatema kweli mazee, wameweza kukusikia bana, lakini na it's so unfortunate that according to my director now we have to bring the show to an end, guys. And remember, this was Pacho Flavaz, which comes to you every Friday here on Lolwe Television Network. And my name is Maurice Owino. Thank you for watching. Keep it Pacho Flavaz all the time.
Owi, Owi, 8 Mile, 8 Mile, HB, HB, Just Do, let's go, yeah. Miaka 28 kwa mama bado sijahama, wanasema mimi boy wa matamaa, kwa vitu siwezi get, sijawahi kuwa ali maze daily niko late, sina dem wa kudate, siwezi tembea poa, lazima nidunde, mimi ni old school swag ni kusag, leo madem misi hug, Juma rashi imeisha, itabidi ni wagote kiras, phone haina credo, mpesa haina do, buda aligo, madent mob, hobby ni guoko, bado niko so lonely na search da esonai zake zile touch, wadogo wangu wameniacha kwa mtaa, sinaga fare ya kurudi kwa mtaa, wasee wakivisit daro, mi na visit cell, karibu kwa visa na mikasa za Owi, wasanii wakiwa National Theatre, mi nilikuwa theatre juu ya surgery, juu ya kuishi life in a hurry.
Life yangu ni art, siwezi vunjika moyo, nang'ang'ana na hii sanaa mpaka nijulikane. Life yangu ni art, siwezi vunjika moyo, nang'ang'ana na hii sanaa mpaka nijulikane.
Mabeste waliget majob wakanisahau. Miaka 6 kampo bado sija graduate. Siwezi kaa na phone itaibiwa au nitaikinda. Dem nakatia kuingia box amedinda. Piracy inanimada. Mambanga wako rada yangu juu place niko lazima kunuke. Mama anadai home nijichuje. Napiga gym na sishoni, nala na sinoni. Miaka 9 kwa rap game bado sijulikani. Mashoni za bure, kazi ni kunywa makali. Ka David daily kuwa high, kasi gode ni tei.